Crazy Rocket now available on PMBet.
Katika PM Sports News hii leo, Clatous Chota Chama na Fabrice Ngoma kujiunga na kambi ya Simba mwishoni mwa wiki hii kule nchini Uturuki. Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta ajiunga na PAOK ya Ugiriki akitokea klabu ya Genk, na Singida Fountain Gate ya wasili Arusha kwa ajili ya kambi kimataifa. Rashford mbioni kujiunga mkataba muda mrefu na Mashetani Wekundu Manchester United. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Nami naitwa Juma Idi, twende zetu katika viwanja vya michezo kuweza kujua ya leo ya kimichezo. Tuanze na taarifa ya kwanza kutoka klabu ya Simba ambapo wachezaji Clatous Chota Chama na Fabrice Ngoma ambaye ni mchezaji mpya huyu wanatarajiwa kuondoka Ijumaa kuelekea nchini Uturuki kujiunga na kambi ya Simba kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa 2023-24. Chama amekuwa katika mazungumzo ya wiki kadhaa kwa ajili ya maslahi binafsi ya kimkataba na klabu hiyo, hali iliyozua sintofahamu juu ya kiungo huyo aliongoza kwa pasi za kutoa magoli katika msimu uliomalizika. Kabla taarifa hiyo kuhusu Chama kutarajiwa kujiunga na kambi nchini Uturuki mapema hii leo, rais wa heshima na mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji ama Mo Dewji alisema kauli ambayo iliibua tena utata ambayo ikakosa majibu na wengine wakawa wanatabiri huenda issue ya Chama ndo basi tena, lakini kauli hiyo hapa ni kinukuu. Mo ameandika, huyu ni mchezaji mkubwa ambaye ana mkataba na timu kubwa, mbona analeta tabu? Simba ikiamua jambo imeliamua. Lakini baada ya muda mfupi timu ya Simba kupitia katika kurasa zake za mitandao ya kijamii ikatangaza Chama pamoja na Ngoma wanaondoka Ijumaa kwenda kule nchini Uturuki. Kwa maana hiyo jibu la Mo limepatikana, si kwamba Chama alimdharau anaringa, lakini alikuwa akitoa majibu. Ni mchezaji mkubwa, kwa nini anasumbua? Simba anaweza kufanya kila kitu. Kwa washamalizana naye masuala mazima ya issue za kimkataba. Twende katika taarifa nyingine ambapo nahodha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta amejiunga rasmi na klabu ya PAOK ya nchini Ugiriki akitokea kwa mkopo katika klabu ya Genk ya nchini Ubelgiji, lakini alikuwa akimilikiwa na klabu ya Fenerbahce ya kule nchini Uturuki, ambapo Samatta ameingia mkataba miaka miwili wenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi. Samatta amejiunga na PAOK baada ya kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake na klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki ambayo alijiunga nayo mwaka 2020 akitokea Aston Villa kwa mkataba wa miaka minne. Maamuzi hayo ya Samatta na Fenerbahce yamefikiwa baada ya Samatta kushindwa kupata nafasi na kuishia kutolewa kwa mkopo katika vilabu vya Antwerp pamoja na KRC Genk ya nchini Belgium ama Ubelgiji. Kwa kila la heri Samatta kuendelea kubaki Ulaya. Ulaya ni pagumu, lakini Samatta nahodha anapambana. Tuelekee katika maandalizi ya msimu mpya wa ligi na mashindano mbalimbali ambapo klabu ya Singida Fountain Gate imewasili jijini Arusha kwa ajili ya kupiga kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa kimashindano. Singida ni moja ya timu nne zilizomaliza katika nafasi ya juu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ambazo zitawakilisha nchi katika michuano ya vilabu barani Afrika katika msimu ujao. Kikosi hicho chenye majina makubwa ya wachezaji waliopita timu kubwa nchini kama kina Meddie Kagere, Pascal Wawa, kina Deus Kaseke, Saidi Ndemla na baadhi. Awali ilikuwa ipige kambi nchini Tunisia, lakini ilichelewa kukamilisha masuala ya usajili na hivyo kuamua kupiga kambi hapa Tanzania katika jiji la Arusha, na leo akiwasili kule kaskazini mwa Tanzania. Ligi ya mikoa ya wanawake imeanza rasmi hii leo jijini Mwanza, ambapo mechi hizo zimepigwa katika viwanja vya Nyamagana pamoja na CCM Kirumba na kushuhudiwa timu ya wanawake ya Mwanza Mandozi ikisambaratisha Singida Rising Stars kutoka Singida kwa bao 3-1, ambapo mchezo mwingine katika kundi hilo la A, Mwanza FDC kutoka Shinyanga ikiangukia pua mbele ya Mpaji Queens ya Mbeya kwa kuchapa bao 4-1, michezo hiyo ikipigwa katika uwanja wa Nyamagana. Nao Gates Program kutoka Dodoma ikiibuka na ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Ziba Sekondari kutoka Tabora, wakati Ilula FDC Queens ya Iringa ikipoteza 6-1 dhidi ya Raha Queens kutoka Simiyu, huu ukiwa ni michezo mingine ya kundi C katika uwanja wa CCM Kirumba.
Twende katika taarifa za kimataifa moja kwa moja kule nchini Uingereza ambapo Manchester United wamefikiana makubaliano ya kimsingi na mshambuliaji wake Marcus Rashford juu ya mkataba mpya wa miaka 5 ndani ya klabu hiyo. Mkataba huo utakwenda hadi 2028 huko katika hatua za mwisho za mazungumzo na unatarajiwa kusainiwa na mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza ambaye alikataa ofa nono zaidi kutoka hapo hapo nchini Uingereza na klabu za nje ya Uingereza akitaka kusalia ndani ya Manchester United. Wakati huo Man U wana makubaliano mapana kabisa na klabu ya Inter Milan juu ya mlinda mlango Andre Onana, huku mchezaji huyo akiwa na nia ya kuhamia katika klabu ya Manchester United. Tukibaki hapo hapo, Ange Postecoglou amesema Harry Kane bado amejitolea kabisa roho yake ndani ya Spurs, lakini anakiri kwamba hii itatokana na kitakachojiri katika soko la usajili ya msimu huu ambao bado halijamalizika. Kane ameingia miezi 12 ya mwisho ya kimkataba na Spurs na uvumi juu ya mustakabali wake umeongezeka katika wiki za hivi karibuni akihusishwa na klabu ya Bayern Munich. Lakini wakati akiwa nchini Australia, kocha huyo alizungumza na Harry Kane katika kambi ya mazoezi na kusema kila kitu kiko sawa, ameongea naye, yupo vizuri na huenda akabaki. Tumalize katika mchezo wa tennis ambapo Novak Djokovic amesema kipigo chake cha mwisho cha Wimbledon kutoka kwa Carlos Alcaraz kilikuwa kigumu sana kumeza, lakini baadaye ataendelea kwa ajili ya kuvumilia kipigo hicho. Hisia za kunyanyua kombe la mshindi wa pili alizowatazama wapinzani wake karibia katika fainali nne za Wimbledon zilimgonga sana, huku machozi akimtoka katika mchezo huu wa fainali ambapo Djokovic alipigwa kwa seti 1-6, 7-6, 8-6, 6-1, 3-6 na 6-4 kutoka kwa Muhispania huyo ambaye hili linakuwa ni taji lake kubwa la pili. Kwa hiyo utawala wa kina Novak Djokovic, wa kina Roger Federer ambaye ameshastaafu, sasa unakuja kushikiliwa na kijana mdogo Alcaraz kutoka kule nchini Uhispania. Tumehitimika hivyo katika mchezo wa tennis, lakini pia kwa PM Sports News kwa taarifa zote za michezo. Na twende tutazame video yetu ya hii leo na namna hii na kuacha, kisha tutakuja tena kuagana. Yes, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama jina la PMTVTZ, PMTVTZ. Tufanye kutufollow kule ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kupitia hizo peji. Hapa pia katika channel yetu ya PMTV Tanzania, subscribe hapo, unakuwa nasi muda wote tutakapokuwa tumepandisha taarifa zetu mbalimbali, michezo pamoja na burudani na mambo mengine yote ya kiburudani unakuwa ukiyapata hapa katika PMTV Tanzania. Mimi pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila, ukiandika pale unanipata. Nikutakie tu utazamaji mwema wa kila kipindi ambacho kipo hapa muda wote masaa 24 ya PMTV Tanzania. Thank you. Kwa heri.